Oya, hii kamba ndio hii moja. Legeza.
Naam, hapa ni katika kata ya Engutoto, mtaa wa Block J. Mwili wa mtu mmoja anayejulikana kama Masai umekutwa mtoni akiwa amefariki, lakini pia ukiwa umeharibika. Taarifa zinasema kuwa Masai hakuonekana katika makazi yake na eneo lake anapofanyia kazi kwa siku 3, na vijana walipokuwa wanatuvua samaki katika mto huo ndipo walipouona mwili huo na kutoa taarifa kwa serikali za mitaa, na mwisho taarifa zikafika kwa jeshi la polisi na zoezi la kuokoa mwili huo wa Masai zikaanza kufanyika siku ya jana. Kiswahili TV tumefika katika eneo la tukio na tukio zima linapatikana katika video hii. Mwenyekiti pamoja na wananchi wameelezea kinaga ubaga mwanzo mpaka mwisho tukio zima lilivyokuwa. Hii ni Kiswahili TV, jina langu mimi naitwa Deco B. Karibu utazame video hii.
Kwa majina naitwa Hamza Juma Njiku, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Block J katika kata ya Engutoto. Kuhusiana na tukio lililotokea jana kwenye mtaa wangu, mtaa wa Block J, kulitokea tukio la mtu mmoja kuangukia kwenye maji. Nilipata taarifa majira ya saa 10 alasiri kupitia kwa mjumbe wangu wa serikali ya mtaa kwamba kuna mtu ameonekana mtoni akiwa pembeni ya maji. Baada ya kunipatia taarifa hiyo, niliweza kufuatilia tukio hilo na kuthibitisha kuwa ni kweli. Ndipo nilipochukua hatua ya kujulisha jeshi la polisi pamoja na zimamoto kupitia OCD na OCCID. Lakini baada ya muda waliweza kufika na jeshi la polisi waliweza kufika pamoja na zimamoto na shughuli la kwenda kuopoa mwili au kuutoa mwili kwa ndani ya mto zilianza. Japo haikuwa rahisi kwa sababu pale mto ulikuwa ni mrefu na njia ya kushuka ilikuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo tuliweza kuteremka mtoni majira ya saa 1 jioni ndio tuliweza kuutoa mwili ule nje. Inaonekana bwana huyu alikuwa akijulikana kama Masai. Alikuwa ni mfanyakazi kazi ya ulinzi katika mtaa wangu wa Block J. Alikuwa ni mlinzi wa kamishna mstaafu wa jeshi la magereza Agustino Nanyaro, ndipo ambapo alipokuwa akifanya kazi. Sisi kama mtaa wa Block J tunamjua kwa jina la Masai. Tuliweza kutoa mwili ule majira ya saa 1 jioni na jeshi la polisi waliweza kuondoka naye na kupeleka mochwari. Kwa taratibu zingine zinaendelea kwenye familia ya marehemu. Lakini kwa kifupi tu ni kwamba bwana huyu alikuwa akitokea ng'ambo ya pili mtaa wa Kalimaji kuja mtaa wa Block J. Kuna sehemu huwa wanaruka, lakini ilionekana mvua ilikuwa imenyesha, palikuwa na utelezi na akaweza kufeli kuteleza na kuangukia mtoni. Na tukio hili inaonekana limetokea ndani ya siku 3, siku ya Jumamosi. Kwa ni siku 4 almost alikuwa amelala pale mtoni mpaka jana kuwa ameweza kuonekana na vijana ambao walikuwa mtoni wanatega samaki. Kwa hiyo ndio waliweza kumuona na kutoa taarifa kwenye uongozi wa serikali ya mtaa, ndipo na mimi nikajulishwa na mimi nikajulisha mamlaka zinazohusika mpaka tukafikia kuweza kumtoa.
Mwenyekiti, hamjafikiria kuja kuweka daraja pale?
Kutoka pale kuna mita kama 70 kuna daraja lipo ambalo linapitika na ndilo daraja ambalo tunaweza kulifanyia ukarabati hata gari ndogo ziweze kupita. Lakini kwa eneo lile wanaloweza kuruka hatuwezi kuweka daraja kwa sababu ni sehemu hatarishi.
Kwa jina anaitwa Zuberi, ni mkazi wa mtaa huu. Tulipata taarifa kwamba kuna mtu ameonekana mtoni majira ya saa 10 kasoro. Tulifuatilia na tukabaini kweli ameonekana. Kuna mtu hapa karibu yangu nadhani aliruka na kudondoka hapa kwa muda wa siku kama 3-4 hivi. Tukaenda kwenye eneo la tukio, kwa kweli tuliona ni mtu, lakini taarifa zaidi walikuja askari polisi kujitambulisha, kuhakikisha kwamba kuna mtu. Baada ya hapo akaondoka, ndo baadaye fire wakaja na watu walikuwa wengi mno. Ndo hivyo ilivyokuwa mpaka tukafanya jitihada za kumuondoa mtoni. Ilichukua muda kidogo, ila tulifanikiwa kumtoa. Fire ilikuja ikamchukua pale tulivyomtoa moja kwa moja tukamaliza zoezi hilo. Sio mara moja watu wanadumbukiaga hapa, inatokeaga mara kwa mara, ila ni sehemu ndogo sana ya kuruka, ila kama kidogo umeweka kitu kidogo inakuwa ni changamoto. Wengi sana tumeshawavuta paka na kamba huku waliodondokea wakiwa wazima, lakini wamefanikiwa kutoka, wengine wamekufa, kitu kama hicho.
Umesema mwili umekaa siku 3 ndio ukapatikana.
Ndio.
Ulipatikana ukiwa katika hali gani? Kwa sababu tunajua ndani ya siku 3 pengine mtu ameanza kuharibika.
Kwa kweli aliharibika, sio uongo, aliharibika mpaka harufu ilishatoka. Kwa hiyo ilichukua muda kama siku 3 hivi, siku 3 4 nadhani, kwa sababu ilisadikika alionekana Ijumaa akiwa mzima, sasa jana ndo akaonekana.
Mmegundua ni mtu wa mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa huku, anafanya kazi mtaa huu wa huku, ila alitafutwa na rafiki zake kwenye simu hakupatikana. Baadaye wakazani ameenda kwao, anasemekana kwao ni Monduli huko, ila bado mimi sina uhakika kama kwao ni Monduli, ila rafiki yake mmoja anasema kwao ni Monduli.
Mimi naitwa Novatus Kesi, mkazi wa Block J hapa Corona. Kuna tukio lilitokea ambalo jana tulipata taarifa kuwa kuna mtu amedumbukia mtoni. Baada ya hapo tukafanya hizo taratibu za kuenda kuangalia, wakuta ni ndugu yetu ambaye tulikuwa naye kwenye mtaa wa Block J, mkazi ambaye yeye ni Masai, lakini tulikuwa tunashirikiana naye kwenye kazi zetu za kwenye mtaa huu. Ndo taarifa zikatolewa kwa kupitia kwa mwenyekiti. Mwenyekiti akawasiliana na sehemu husika, wale maaskari wa uokozi wakaja, ndo tukafanya hilo zoezi la kuingia mtoni kule na kumtoa.
Wanasema wewe ndio ulimtoa, ulizama kwenye yale maji.
Tuliingia.
Watu wengi huwa wanaogopa sana kuzama sehemu kama zile.
Zile sehemu ni hatarishi kwa kweli. Hata mimi ndo mara yangu ya kwanza jana kuingia pale. Ile sehemu haina sehemu ya kusema unatembea kwa ulaini. Unashuka na mamiti nani mamizizi haya na majabali ndo ufike eneo husika.
Sasa Tolu, amjakaa nyinyi kama wananchi kuongea na kwa viongozi wa serikali za mitaa, mweke angalau hata daraja pale.
Hilo swala tuliliongelea jana, kwa sababu kwa kweli ile sehemu ni hatarishi. Na sasa baada hilo tatizo kutokea, na sio kwamba imetokea mara moja, ishatokeaga mara nyingi sana hiyo sehemu.
Pale watu washafariki kama wangapi?
Pale kuna watu walishakufa pale, yani kama watu wawili watatu, na wengine wamedumbukia, tukafanikiwa kuwatoa wakiwa wazima.
Amekaa kwenye maji siku 3. We ni moja ya mtu ambaye mlimtoa, mlienda mkazama kwenye maji mkamtoa. Mwili wake ulikuwa katika hali gani?
Mwili wake kweli alikuwa amevimba sana. Sio kwamba alikuwa amevunjika, sababu alikuwa amekuwa kama amekakamaa. Ndo tukafanya hilo zoezi na wale maskari waokozi pale, tukamweka kwenye mifuko, tukashushwa machela ile, tukamfunga pale, tukampandisha juu.
Una ujumbe gani sasa kwa serikali pamoja na uongozi ulio maeneo haya ili wakati mwingine kuepusha janga kama lile lisijitokeze?
Hilo tumepanga tuongee na waheshimiwa viongozi ili pale angalau pa boreshwe pa daraja.
Okay, jamaa mwenyewe anasema ni mwenyeji wa Monduli.
Wanasema Longido.
Loliondo, Longido. Sasa mnamzika huko au mnamsafirisha?
Ndo tulikuwa, kwa sababu jana bahati nzuri kuna mtu alijitokeza akasema anamfahamu, na wakati amepelekwa hata mochwari kule ni yeye. Sasa ndo tunasubiria taratibu za mazishi na kuweje ili tuweze kushiriki na sisi kwenye hilo zoezi, kwa sababu alikuwa ni mwanamtaa wetu, alikuwa na shida na mtu.